Matiko.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa mujibu wa kanuni ya 76 kwa jambo lilotokea. Na Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maelekezo na maagizo ya Waziri Mkuu, lakini Mheshimiwa Spika, utakumbuka takriban kama wiki tatu hivi kwenye bunge lako tukufu alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa akatoa statement ambayo kwa kweli ilikuwa ni rigid statement ambayo ingekuwa inatekelezwa tungekuwa tunafika mbali. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa maelezo aliyotoa mbunge wa Mbarali, ina maana baada ya ile statement ya Waziri Mkuu ambayo ilikuwa na maelekezo makali zaidi, bado tunaona watendaji wanaendelea kukiuka. Kwa maana kilichotokea Mbarali ni baada ya yale maelekezo ya Waziri Mkuu. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka mwongozo wako, pamoja kwamba Waziri Mkuu ametoa hapa statement ambayo inaonyesha ukali na maelekezo makali zaidi na maelekezo ya mwanzo ambayo yalikuwa valid zaidi, yani inaonekana Mheshimiwa Spika, hawa ambao wanapelekwa bado hawatatui hilo tatizo ambalo linaelekezwa. Kwa sababu kama ni maelekezo yameshatolewa several times au wanakaidi kwa makusudi. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Pamoja kwamba tunavumilia mpaka hiyo kesho. Wanaoteseka Tanzania sio Mbarali tu, ni Tanzania kote. Na ile statement aliyotoa Waziri Mkuu ni ya Tanzania kote. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwongozo wako iweze bunge li take charge, iweze kuundwa something else. Kwa sababu tunaona serikali wanaelekezana bado wanakiuka. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu ambao serikali imeshakuja hapa inatoa maelezo mara kadhaa, lakini anajirudia rudia. Iundwe tume ya bunge ifuatilie hivi vitu viweze kuwa once and for all, ili Watanzania wasiteseke. Nakuomba sana Mheshimiwa Spika, nakuomba sana, sababu mwanamke kuvuliwa nguo na kuanza kupigwa na panga la moto is unbecoming kabisa. It's not human at all.
Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni ya 76 unaifahamu. Jambo gani unalotaka kujua kwa kutumia mwongozo ambalo haliruhusiwi ama linaruhusiwa ni lipi?
La Waziri Mkuu kutoa maelekezo yete atekelezeke. Ni bunge lako tukufu hili. Sasa ndio maana nikasema hiki kinachotokea, anakuja anatoa maelekezo kwenye bunge tukufu, lakini watendaji kwa serikalini hawatekelezi. That's what I'm
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko akiomba mwongozo wa Spika kwa maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Amejielekeza kwenye kanuni ya 76 akisema Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa hapa maelekezo siku ya Alhamis iliyopita ama ni ile nyingine kuhusu jambo hili ambalo limejitokeza tena na mbunge analizungumzia. Sasa kwa sababu amesimama Mheshimiwa Esther Matiko baada ya mimi kuwa nimetoa maelezo ya nini cha kufanyika kuhusu jambo ambalo alikuwa ameliomba Mheshimiwa Francis Mtega, inatupeleka kwenye kanuni ya 5. Na kanuni ya 5 ni kwamba mimi nikishatoa maelezo yanakuwa hayo ndiyo yaliyosimama. Kwa hiyo huwezi kuwa unayaombea mwongozo maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyatoa na mimi nimeeleza uamuzi wangu juu ya maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa kwa sababu nimeshafanya maamuzi juu ya jambo hilo, haliwezi tena kurejea kwangu ili nifanye maamuzi. Lakini waheshimiwa wabunge, nadhani mmenisikia hapa. Ndio maana nilimuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaenda huko lini? Tuipe serikali muda wa hizi siku mbili. Kwa kesho usiku inshallah jamani sisi tutakuwepo. Jambo limeagizwa leo na tumeambiwa kesho usiku Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata mrejesho. Na baada ya kupata mrejesho kesho ni Ijumaa, wiki ijayo tutakuwepo hapa. Sasa msiwe na wasiwasi wala msiwe mnawaza kwamba kuna jambo pengine Waziri Mkuu analisema alafu hakuna mtu anafuatilia. Ni utaratibu wa kawaida kwa sababu maelekezo kama mlivyosema yalikuwa ni makali na yalikuwa ni mengi. Sasa serikali inavyoyafanyia kazi haiyumkiniki kwamba ndani ya saa 24 maelekezo aliyoyatoa Waziri Mkuu yote yale yatafanyiwa kazi. Kwa maana yake anafanyiwa kazi kwa utaratibu ambao serikali imejiwekea. Lakini linapokuja jambo mahususi kama hili kwetu, ndio hatua kama hizi tunaweza kuchukua. Tuwape muda wafanye kazi ndani ya hizi siku ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezisema, halafu tutapata mrejesho. Na msiwe na wasiwasi kuhusu Nia ya bunge ya kusaidia serikali kutatua mgogoro huu. Bajeti ya mali asili na utalii iko mbele. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wala msipige sana makofi leo kwamba tume iundwe ifanye nini. Tunazo namna nyingi za kuiwajibisha serikali, tunazo namna nyingi za kuishauri serikali. Na hata wao wanapotupa haya majibu ni kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba bunge tunaweza kufanya jambo gani. Kwa hiyo tuwape nafasi walishughulikie hili, tutapata mrejesho. Asanteni sana.
Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/2024.